Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Wafula Chebukati pamoja naye William Samoei Ruto wameweza kuanikwa pabaya, wameweza kuanikwa vibaya tena zaidi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao ulikuwa na dosari. Matokeo yake ambayo Mheshimiwa Odinga hajaweza kukubali matokeo yake, na mimi sijaweza kukubali kwamba Raila Odinga aliweza kushindwa. In short, mashabiki wote wa Azimio hatujaweza kukubali kwamba baba aliweza kushindwa. Wafula Chebukati pamoja naye Ruto wameweza kuanikwa na mtu ambaye anajulikana kama Irene Masit pamoja na Juliana Cherera, kipindi ambapo walikuwa wanawasilisha hoja zao kuelekea kwa ile komiti ya National Dialogue Committee ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka pamoja naye Kimani Ichung'wah wa mrengo wa Kenya Kwanza ambaye ni kiongozi wa wingi katika bunge la kitaifa. Kumbuka kwamba Wafula Chebukati yeye aliweza kukataa hawezi akafika kule kwa sababu angebanwa. Kumbuka kwamba Juliana Cherera na yeye walikuwa huko, isipokuwa hawakukuwa moja kwa moja, waliweza kutoroka kutoka nchini Kenya, wapo upande wa USA ambapo wameweza kujificha baada ya kuweza kuhofia maisha yao. Walikuwa wanazungumza moja kwa moja kupitia kwa kanda, waliweza kusema kwamba waliweza kuepa hapa nchini kwa sababu ambazo nitakuelezea. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameweza kuanikwa. Kila ambacho nakuomba, andamana nami sako kwa bako niweze kukueleza ni kipi ambacho Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na nani yule Nyang'aya, Justus Nyang'aya wameweza kukisema kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya Chebukati kuweza kugonga mitini na kukataa kufika mbele ya kamati ya Bipartisan Talks ama ukipenda National Dialogue Committee. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde moja kama hujaweza kupiga subscription ili uweze kupiga, na ukishapiga utakuwa umejiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media wa kiti cha mbele kabisa. Like video, ukisha like tafadhali, ukitaka uweze kusambaza watu wengi waweze kujua ujumbe huu, tafadhali share. Alafu kile ambacho nakuomba mtazamaji wangu, usije ukashangaa mbona nimeweza kureduce ile speed ambayo nilikuwa na wahama habarishia ama na wawekea video, ni venye simu yangu ikaweza kudevelop some issues. Hata ndio hii karatasi ambayo niliweza kupewa mahala ambapo niliweza kuichukua iweze kuundwa Calcare. Kwa wale ambao mnajua Calcare, kipindi ambapo niliweza kuichukua huko nikaweza kuambiwa kwamba itachukua wiki mzima, ikaenda Nairobi. Ndio hii Calcare kwa wale ambao mmeienda Calcare. Kipindi ambapo itaelekea Nairobi, mtazamaji wangu, itachukua wiki moja na nusu. Unaelewa kwamba wiki moja na nusu tutakuwa tumepitwa na mingi ya kuweza kuhabarishana. Anyway, ukiguzwa tuweza kupata simu nyingine ya 7000. Ndio hii nambari hapa hivi mtazamaji wangu. Nashukuru wale ambao wameweza kujitolea. Sikiliza. Cherera and Masit explain why they left Kenya after elections. Cherera wameweza na Masit wameweza kueleza ni kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya kaweza kutoroka nchini baada ya wao kuweza kufichua kila kitu. Na in fact waliweza kusema kwamba kwa yale ambayo yaliweza kutokea ama yale ambayo waliweza kuyasema hayakukuwa yote. Kuna mengine ambayo waliweza kubakisha, evidence nyingine ambayo wameweza kuficha ndio iliweza kufanya wao wakaweza kutoroka nchini. Sikiliza. Former Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC Vice Chair Juliana Cherera and Commissioner Irene Masit have told the National Dialogue Committee that they left the country for security reasons. Cherera indicated that she was threatened and was worried for the safety of her children. She added that she was still scared of revealing some of the intrigues behind the 2022 polls, adding that it was still not the space for her and her colleagues to speak. Unaona mtazamaji wangu, huyu ambaye anafahamika kama Juliana Cherera pamoja na huyu mwingine Irene Masit wameweza kuelezea sababu ambayo iliweza kuwafanya wakaweza kuondoka hapa nchini. Na nielewa, wameweza kusema kwamba waliweza kuondoka hapa nchini baada ya wao kuweza kutishiwa, kuweza kupewa vitisho vikali, ikaweza kuwabidi wao wakaweza kuondoka nchini kwa sababu waliweza kutishiwa na ikaweza kuonekana kwamba wao hawakukuwa na ule uhuru wa kuweza kujieleza ni kipi ambacho kiliweza kujiri kipindi cha uchaguzi, kwa sababu walikuwa na some of the evidences ambazo zilikuwa ni za ukweli. Wakaweza kupewa vitisho, ikabidi wakaweza kutoka nchini. Sikiliza, my last born akaweza kusema, my last born is 7 years old. It was bad even in school. Our social life really changed. It was bad for my children and my family. There are certain things we cannot say on camera because it is not a safe space. Unasikia, huyo ni Cherera aliweza kusema. Kumaanisha kuna kitu ambacho Cherera aliweza kuona jinsi ambavyo Chebukati naye William Samoei Ruto walikuwa wanafanya mambo. Maybe ako na kanda. Kumbuka kwamba ule uchaguzi aliweza kusema kwamba it was opaque yale matokeo. Kumbuka kwamba hivyo kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika pale ambacho Irene Cherera anakijua. Yaani Juliana Cherera anakijua, na ndipo serikali ikaweza kumtishia ili asije akakifumbua Wakenya wakajua, ikabidi akaweza kuondoka hapa nchini. We have been threatened just because of what we saw and what we knew, ama what we know. Yaani anasema kwamba waliweza kutishiwa kutokana na kile ambacho waliweza kuona, jinsi ambavyo uchaguzi ulikuwa unauzwa, jinsi ambavyo matokeo yalikuwa yanabadilishwa na kile ambacho wanakijua. On her part, Masit indicated that she had concerns over her safety given that her community accused her of betraying President William Samoei Ruto as they both come from Rift Valley. Nasikia Irene Masit yeye anasema kwamba aliweza kuhofia maisha yake baada ya jamii yake ya Kalenjin kuweza kumu-accuse, yani kuweza kumnyoshea kidole cha lawama kwa kuweza kumsaliti William Samoei Ruto. Kwa hivyo hao viongozi wa Kalenjin walikuwa wanataka Irene Masit aweze kusite ama aweze kukua upande wa William Samoei Ruto kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kuiba kura. Aliweza kuiba kura zikionekana kwamba sasa eti kwamba yeye ni mtu wa kabila yake aweze kuungana na William Samoei Ruto. Hapo aliweza kufanya vizuri. Aliweza kukataa cha ukweli. Sikiliza. I'm outside the country for security reasons. I come from Rift Valley. As they say that I betrayed the president, I have never gone to my home. Unasikia? Anasema kwamba hajawahi kanyaga nyumbani kwake kule vijijini kwa sababu anasema kwamba aliweza kumuuza na kuweza kumsaliti William Samoei Ruto. Unanielewa mtazamaji wangu? So kwa sababu aliweza kumsaliti, wakaweza kumtishia asije akaenda kwake. Unasikia? Masit revealed that she was threatened twice and at some point left the country in the night. Yaani aweza kutishiwa, mara anapewa vitisho vya maisha, ikaweza kuwabidi wao wakaweza kuondoka, yeye akaweza kuondoka nchini usiku. However, the former commissioner was taken to the task to explain why she did not report the matter to the police by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Sasa Ichung'wah anamuuliza kwamba kama ulikuwa unatishiwa, mbona hukuweza kuripoti kuelekea kwa serikali? Ama kwa, of course kwa maafisa wa polisi, na maafisa wa polisi unaelewa kwamba hiyo ni serikali. Sasa utaweza kuripotije kipindi ambapo dunia mzima iliweza kukuona wewe uliweza kupingana na matokeo ya uchaguzi? Hata huko penye unaenda what about ukute kwamba wale ambao unaenda kuambia ndio walikuwa wanakutishia. Kimani Ichung'wah kabla hajaweza kuuliza ile swali angekuwa anafikiria what about ukute wale mahala ambapo alikuwa anaenda kuripoti ukute wao ndio walikuwa wanamtishia kwamba watamuua. The second threat was at night. I took a motorbike to the airport and I was the last one to the manifest. I did not report to the police because I was leaving the country, Masit explained. On the other hand, Cherera maintained that they were forced out of the commission, noting that she tendered her resignation owing to the pressure. Unasikia mtazamaji wangu? Cherera anasema kwamba, okay, Masit anasema kwamba aliweza kupewa kitisho cha pili, ikaweza kumbidi yeye akaweza kupanda bodaboda usiku kuelekea airport ili aweze kutoroka nchini kuelekea Marekani, mahala ambapo wanajificha. Of course waliweza kufanya vizuri. William Samoei Ruto bwana, ule ataweza kukutumia watu. Aya, on the other side, Cherera anasema kwamba waliweza kufosiwa waweze kutoka katika tume ya uchaguzi na mipaka kutokana na yale mazingira ambayo walikuwa wanapewa, mara wanafika mahali fulani wanapewa migongo, hawasikilizwi, ikaweza kuwabidi wao wakaweza kuandika barua ya kuweza kuondoka IEBC. Unanielewa? Regarding the integrity of the 2022 polls, Cherera maintained that The announcement of the elections results was done in an opaque manner. Cherera aliweza kuendelea kusema kwamba yeye pamoja na wenzake hawawezi wakayakubali matokeo ya uchaguzi uliopita. Waliweza kusimama na ukweli, ukweli ujulikane kwamba William Samoei Ruto hakuweza kuingia mamlakani kwa njia ya halisi. Ndio hiyo Cherera anasema kwamba iliweza kumbidi yeye atoroka hapa nchini. Akaweza kusema kwamba hata miaka ijayo hawezi akakubali matokeo ya uchaguzi ya hapa nchini. She cited instances when she requested former IEBC chairperson Wafula Chebukati to stream the tallying of results and he declined. Anasema kwamba kuna kipindi ambapo aliweza kumwambia Wafula Chebukati kwamba kuna matokeo ambayo aliweza kuona yanafanyiwa kwa njia ya kinyume hivi hivi pale nyuma, yale ambayo yalikuwa yanabadilishwa. Akaweza kumwambia Chebukati, fanya hivi, weka matokeo haya kwa kiwambo cha IEBC, watu waweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Anasema kwamba Wafula Chebukati akaweza kukataa. Wacha nirudie hapo. She cited instances when she requested former IEBC chairperson Wafula Chebukati to stream the tallying of results and he declined. Ni kipi ambacho kilikuwa kinajiri hapo kipindi ambapo vice chair ambaye ni Juliana Cherera aliweza kuambia Wafula Chebukati hapa, kuna kitu ambacho kiendi vizuri, weka hichi kitu kuelekea kwa watu waweze kukijua. Wafula Chebukati akaweza kukataa. Hapo ndipo sasa hata yeye aliweza kugundua kwamba matokeo yamekwisha badilishwa. Na nielewa, nikiweza kumnukuu anasema kwamba I asked the chair to refresh the screens so that Kenyans could see how many results were processed. That was stopped and it is not something that we agreed upon as the commission, Cherera affirmed. Anasema kwamba akaweza kumwambia bwana akaweza kumwambia Chebukati, huyu ni Juliana Cherera, anasema tafadhali refresh the screen, Wakenya waweze kujua okay, kama tulikuwa tumefika 6 million ziende 7 million, tuweze kuona jinsi ambavyo Ruto ameweza kufikisha hizo milioni 7. Lakini anasema kwamba nani alikataa, Chebukati alikataa. Akaweza kumkumbusha hii sio ile njia ambayo tuliweza kuelewana kwamba tutakuwa tunaweka matokeo mbele ya watu wanayaona. Chebukati akakataa. Je, unakubaliana na mimi jinsi ambavyo haya maelezo ambayo Juliana Cherera ameweza kuyatoa, kuna kitu ambacho kiliweza kuchezwa hapa hivi Wakenya wako wanapaswa kujua? Niambie tu, kuna kitu ambacho kilichezwa hapa hivi Wakenya wako wanapaswa kujua? Si hapo hivyo baba aliweza kuibiwa tu hivi, Juliana akiona akaenda kumwambia fanya hivi na hivi akakataa. Juliana amesema kwamba yeye hawezi akakubaliana na matokeo hapa nchini kwa sababu waliweza kuondolewa mamlakani vibaya kwa kile ambacho aliweza kusimama imara na kuweza kusema kwamba ile calculation ambayo iliweza kufanyika the last minute, matokeo yanabadilishiwa kwa ofisi ya Chebukati, wao hawajaweza kuhusishwa. Anasema kwamba yaliweza kumfanya yeye asije akakubali kabisa. William Samoei Ruto ameweza kuanikwa. Mnamo siku ya Alhamisi tuliweza kuona kamati ya mazungumzo ya National Dialogue Committee iliweza kumwalika Wafula Chebukati, ikaweza kualika akina Juliana Cherera, Irene Masit, wote waweze kuzungumza. Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, wao waliweza kujiwasilisha moja kwa moja kule. Wao wako hapa nchini lakini hawajulikani mahala ambapo walipo. Wapo hapa nchini lakini hawajulikani mahala ambapo walipo. Wao wakaweza kutoa maneno yao, lakini Juliana Cherera ndiye anasema kwamba, mtazamaji wangu, yeye ndiye alikuwa karibu na Chebukati, akaweza kuona jinsi ambavyo matokeo yalikuwa yanabadilishwa. Yeye ndiye anaona kwamba, yeye anasema kwamba aliweza kuona jinsi ambavyo Chebukati alikuwa anadokta matokeo. Anyway, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Chebukati amekataa kufika mbele ya National Dialogue Committee, hataki kuulizwa maswali kwa sababu anakijua kile ambacho aliweza kufanya. Juliana Cherera anasema kwamba the last minute Chebukati aliweza kufanya matokeo, aliweza kubadilisha matokeo, akaweza kumwambia weka matokeo hayo kwa kiwambo Wakenya waweze kuona, akuweka. Nakumbuka kwamba Juliana Cherera, Irene Masit walikuwa wanazungumza kwa njia ya kanda kwa sababu wako mafichoni kule Marekani. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Unaona wanasema kwamba waliweza kutishiwa mara mbili tatu wakatoroka nchini wakaelekea Marekani. Je, unaona kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2027, yani 22, ulikuwa wa haki na huru? Kipindi ambapo unaona wanatishia Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi kwa kuweza kusimama wao na wima na Justus Nyang'aya kwa kuweza kusimama kuna kuweza kuzungumza ukweli. Sema nasi na rejea na mengi zaidi.
Siku ambayo maybe kesho hivi nitaweza kurejea na mengi zaidi, usicheze mbali. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Tafadhali piga subscription ili tuendelee kupashana. Tunasema kwamba ni 40,000 subscribers road. Usicheze mbali.